Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kitu ambacho Wema Sepetu ameweza kumwambia mamake Diamond Platnumz. E bwana, kumbe Wema Sepetu na mamake Diamond wana ukaribu mkubwa eh?
Wanapatana sana, wanapatana. Inaonekana huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni moja ya wanawake wa Diamond wanaokubalika kwa pande zote. Yaani tunaongea kwa Mzee Abduli, tunaongea kwa Uncle Shamte, tunaongea kwa Mama Dangote.
Mama Dangote. Unajua Mzee Abdul alisema kwamba katika wanawake ambao walimleta mara ya kwanza kabisa Diamond nyumbani ni Wema Sepetu, na akasema toka Wema Sepetu aondoke aachane na Diamond Platnumz, ndo basi tena Diamond hajawahi kuja nyumbani.
Umeona, hajawahi kwenda na okay.
Kwa unaweza kuona kabisa kwamba Wema Sepetu ni mwanamke fulani hivi ambaye ana roho safi. Hata baba Diamond alikuwa anasema kwamba Wema Sepetu alikuwa hawezi kwenda kazini bila kuja kwangu kunisalimia.
Umeona,
Hawezi kutoka kazini bila kuja kwangu kunisalimia. Siku moja anatoka hivi kwenda kutoka kwenda club na nini na Diamond Platnumz akasema tupite bwana kwa baba.
okay, kwa mzee
Yaani hawezi akafanya kitu bila kusema twende kwa baba tukamsalimie.
tukamsicheki.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alikuwa tayari ameshatengeneza mazingira ya kuwa sawa Diamond pamoja na babake.
Okay, of course.
Na huenda hadi sasa hivi Diamond angekuwa na Wema, angekuwa ameshapatana na babake.
Ya angekuwa huku baba isha ana bonge la mjengo, baba ana bonge la nini, baba yani ingekuwa ni baba.
Sababu Wema angemwambia mjengee baba bwana.
Yaani mbona unajenga upande mmoja mume wangu? Just imagine, sasa unajenga sehemu just a single place. Unajenga sehemu moja Diamond. Nasibu mwangalie na mzee. Ile unajua ile sauti kama ya Wema alafu nakwambia mjengee na mzee. Yaani ni kwamba cha kupika fundi shusha matipu 200 pale, weka nondo samtela 4, weka na yani kwa ni maelekezo tu, kwa sababu sauti imeshatoka pangoni, imekwambia fanye kile. Kwa unaona ni mwanamke fulani ambao anapendwa pande zote mbili, kwa sababu tuliona siku za nyuma hivi aliweza kusema Wema kwamba mama unajua kutunza, yani hiyo nguo bado unayo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah, alimpa kitambo sana.
Alimpaga zamani sana.
Uncle Shamte akwambia nguo ya nani hiyo? Hii nguo ya mke wangu, mkwe wangu wa zamani. Nani? Wema Sepetu.
Uncle Shamte hapa namuuliza nani hapa?
Anamuuliza mke wake ambao ni Mama Dangote, akasema nguo nilipewa na mkwe wangu wa zamani.
Ambaye ni Mama Dangote.
Nani huyo? Wema Sepetu. Asema, afu Wema kaja comment, mamangu anajua kutunza sana.
Nitakuja nikuangalizie nyingine nzuri zaidi.
Tuko zawadi nyingine tena zaidi ya hiyo, umeona. Kwa unaona bado kuna ukaribu, wanaongea, wanafanyeje, kwa sababu unajua ukiwa na mtu unakubalika hivyo, utakuwa ujivunie. Wema ni mtu ambaye ana roho, yani wema kwa wema, yani Wema ana roho ya wema, umeona? Yani ni mtu fulani ni mpole, alafu anajua anachokifanya, ni mstaarabu, ndio maana anapendwa na watu.
Yeah.
Sio mtu wa drama, sio mtu wa nini, sio mtu wa vituko vituko, sio mtu wa kuingia live kuchambana na watu, sio mtu, yani ukiwa mtu wa vile utapendwa na kila mtu, hata hadi watoto. Yani kwamba Wema ndo nani? Wema ndo yule uko hivi, sio mdada nampenda, yani mstaarabu nini, ndio maana anapendwa pande zote mbili. Long live.
Kweli. Sasa Uncle Shamte bwana akaweza kuposti hii ni video ambayo inaonyesha yupo yeye pamoja na mke wake Mama Dangote.
Yep. Na mke wake. Yep.
Alafu akaandika kwamba kuna watu litawachoma.
Kuna watu okay.
Litawachoma. Manake litawachoma si wimbo mpya.
Ye ngoma ni ngoma ya Zuchu featuring Diamond Platnumz Simba kutoka Mga Tandale, Chibudi Chibude.
Unaona sasa akasema penzi letu la Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote kuna watu linawachoma.
Litawachoma. Okay? Linawachoma.
Wema Sepetu akaja akasema kwamba mami yake umekuwa mchunu.
Mzuri.
Mami yake umekuwa mchunu.
Okay?
Sijui unakula nini. Haya yatakuwa ni mahaba, haya yatakuwa ni mahaba ya zindegi.
Zindegi sisi ndo hatujui, sisi ni unakuta ni Zindegi, unakuta hata ni jina la movie.
Kwamba haya yatakuwa ni mahaba
Wema tuvuruga sisi.
mahaba zindegi.
Mahaba Zindegi.
Mama Dangote akaja akamwambia kwamba Wema Sepetu we, mami yake wewe tu, wewe acha tu, si kwa mahaba haya ya Kiluguru ni hatari
Sana. Kwa mama ameshavurugwa na Uncle Shamte, mahaba ya Kiluguru yamemvuruga sana. Kwa sasa hivi mama ni mwanamke ambaye anaelekea, yuko zeeni, anafurahia maisha yake. Unajua una pesa alafu kapata na mtu wa ubavu wako, mtu ambaye yani mtu wa ubavu wake, sasa nikampata mwanaume wake, japokuwa ni umri ulikuwa umeshaenda, lakini anaonekana ni mtu ambaye anafuraha sana, anafurahia uwepo wa Uncle Shamte.
wake. Kweli.
Ni mtu anaweza kaumia kwa Uncle Shamte, mtu anaweza yani anafurahia.
Kweli.
Ndio maana wanaonyesha mahaba, yani mahaba mtandaoni hapatoshi.
Mahaba niwe.
Mahaba nigaragaze, nirushe kwenye transformer niungue na nipigwe shoti.
Unaona sasa, baada ya kusema hivyo naona comment za watu hapa kidogo zimekuwa ni nyingi nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba Mama Dangote nakupenda sana, mamangu, nikija Dar nitakuletea sato. Naona yuko Mwanza huyu.
Kwa Mwanza hapa.
Kwa sasa kwamba mimi nimependa tu Wema kuwa karibu na wewe, labda atakuwa mke wa taifa.
Da, yani ile tu ule karibu watu wanaanza kuhisi mbali, no, Mke wa taifa.
Labda atakuwa mke wa taifa. Na Zari akiona hivi anajisikiaje bwana? Kwa sababu Wema Sepetu tunafahamu kabisa kwamba Zari's Boss Lady alimnyang'anya mtu wake.
Of course.
So Zari akiona hivi lazima astuke bwana.
Stuke, lakini
Diamond anataka kurudi huko kwa sababu ameshapata watoto nini?
Lakini Uncle Shamte anasema mkishajuana mmejuana tu, labda mmoja wapo aje kuwa kichaa. Hasa wale washagafahamiana, wanajuana, hawezi kubadilisha kwamba yani umfundishe mtu kumchukia mtu. Inakuwa sio vizuri. Washajuana. Kama mtu anaweza kufundisha kumchukia mtu, basi afundishe na kumpenda mtu. Inakuwa ndo upendo. Kwa hiyo Wema kuwa na karibu na Mama Dangote, hana ubaya naye kwa sababu hawajawahi kukofishana, si mama si
Kwanza hiyo inaonekana kabisa kwamba kulikuwa na mapenzi na kulikuwa na kujuana.
Yeah. Kutoka Yeah, okay.
Mapenzi yaisha kufa. Lakini kujuana Hakuwezi kukafa.
hakuwezi kukafa. Kwa sababu huenda hata Mama Dangote alikuwa ni shabiki yake Wema, alikuwa anamshabikia Wema kwenye movie zake kitambo sana.
Lakini vile vile huenda Mama Dangote pia anafahamu mchango wa Wema kwa Diamond.
Mkubwa sana. Lazima umaprishe. Ndio maana hata Diamond anapokuwa ambapo inapokuja swala la wanawake, kuongelea wanawake, Wema waga mweki pembeni. Kwa sababu anajua naye kapeli part kubwa katika maisha yake. Kwa mfano kama wakaudi ile ilikuwa ni akina mama duniani, aliweza kuminclude na yeye kama ni moja ya watu waliochangia kwenye issue yake, kwenye maisha yake, kuitwa mpaka kujulikana kwa Diamond Platnumz.
Wenye mchango mkubwa
Kwa hiyo lazima amkubali, ndio maana hata mamake pia ukaribu unakuwa ni mkubwa sana na Wema Sepetu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine cha kwamba sio kuwa mke wa taifa. Ni ule ushikaji tu.
Na Wema Sepetu alishaga sema kwamba Diamond ana special place kwenye moyo wake.
Kwenye moyo wake.
Kuna kanafasi kake ambako kapo special. Hamnaga mtu yeyote ambaye atakuja akakalie.
Aingilie pale katikati. Kwa ni
Watakuja wengine lakini watawekwa kwenye nafasi zingine za moyo. Lakini ile sehemu ambayo ni ya Diamond Itabaki vile vile.
itabaki vile vile. Kwa mwingine anaweza kaenda akaweka hata kwenye nyongo, mwingine akaweka hata kwenye ini, lakini Kwenye utumbo, miguu, mwingine anabaki, Diamond anabaki kwenye kachemba kake.
Kwenye utumbo.
Ile unajua moyo wangu una chemba 4. Sasa Diamond ashagachukua kachemba kake.
Kamoja.
Yeah, ka ventricle iko pale ametulia.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kishavu kasambusa. Kuna huyu ni Queen Darleen, yeye amekuja tu kuweka kimoja fulani cha kucheka. Uncle Shamte akasema kwamba kuna watu litawachoma. Naona mwingine hapa anasema kwamba sana tu. Kuna saa kwamba nawapenda mno. Kuna saa kwamba mashallah. Kuna saa kwamba ila anko da unafaidi sana. Ni azima hata buku 6 basi hapo nitakurudishia. Na kwamba niamini baba. Akaweka vimoja fulani vya kudondosha kachozi fulani.
Anaomba hela mtandaoni.
Anaomba hela mtandaoni.
Anaweza kapewa.
Kuna saa kwamba chibonge Mama Dangote, I love you so much. Yeah, ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao. Lakini pia subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha pia bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Bonyeza na yenyewe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily.